Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada za kheri zimwendee kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala tutazama ndani ya Qur'ani katika surati Ibrahim aya ya 42. Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza maneno mazito sana, miongoni mwa maneno mazito. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala hii bakora anawapigia wale ambao wanajiona duniani ndio tayari wamefika, hakuna kitu cha ziada ambacho kitawapa msaada baada ya kuondoka katika maisha haya, na wanajipa mawazo, wakawa wanajipa fikra kwamba haya maisha, mambo wanayoyafanya kinyume na utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba labda Allah amesahau au haoni, ameghafilika. La, katika hii aya Allah anakataa, anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msizanie kabisa, msifikirie hata kidogo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameghafilika yale wanaoyafanya wavukao mipaka, yale wafanyao madhalimu, kwa sababu umedhulumu na hakuna chochote kitakachokukuta ama hamna chochote kinachokukuta katika dhuluma yako baada ya kudhulumu. Umezini, hakuna chochote kinachokukuta baada ya kuzini. Umefanya kosa fulani ukaona labda kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haoni, Allah kaghafilika au Allah amesamehe. Katika sura Zilzala Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yeyote mwenye kufanya uovu, mwenye kufanya kwanza, mwenye kufanya khairan yara, mwenye kufanya jambo la kheri, mwenye kufanya jambo bora, jambo dogo tu, amemsaidia mtu maji ya kunywa, kama una kipofu anapotea njia kamwelekeza njia, yani kafanya wema mdogo sana, yani dharra labda ni tuchukue ile mchanga ule mdogo kabisa, ule mchanga mdogo, alafu ule mchanga ukate mara saba, lakini pale bado haujafikia ile thamani ya dharra. Yani dharra ni kitu kidogo sana. Allah subhanahu wa ta'ala atakuonyesha vyote vimedhibitiwa. Lakini pia ufanye dhambi, ufanye uovu, ukaupotezea, tuko na ni jambo la kawaida kabisa. La sharra yara, Allah subhanahu wa ta'ala ipo siku atakuonyesha yote hayo yamedhibitiwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ana pressure na sisi kabisa. Haya yote tunayoyafanya Allah anayaona, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatupa muda wa kutubia, huenda nyoyo zetu zikabadilika. Allah anaona kila hatua. Allah anatuambia walaqad khalaqna al-insana, na kwa hakika tumemuumba mwanadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, na tunayajua yale yanayompitia katika nafsi yake, katika fikra zake, yale anayoyafikiria kabla hajafikiria tayari Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Wa nahnu aqrabu ilayhi, Allah anasema na sisi tuko karibu naye huyo mwanadamu, min hablil waridi, kuliko mshipa wa shingo yake. Allah subhanahu wa ta'ala anakujua vizuri sana. Kabla hujachati na demu, umechukua ile simu, yale maneno yaandika tayari, malaika wameandika tena, anasema idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamin wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun 'atid. Idh yatalaqa almutalaqiyani, wanapopokea wapokeaji wawili, anil yamini wa anil shimali, walioko kuliani na kushotoni. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mwanadamu azungumzi neno lolote Isipokuwa malaika hao tayari wamehifadhi, isipokuwa malaika hao tayari wameyadhibiti, isipokuwa malaika hao tayari wamemwekea katika daftari lake. Wallahi, liwe dogo liwe kubwa, umetukana, umezungumza ili watu wakusifie, umezungumza ili watu wacheke, maneno ya uongo utakutana nayo siku ya Kiyama kama hautotubia. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bidhallamin lilabid. Man amila salihan, mwenye kufanya matendo mazuri ni kwa ajili yake mwenyewe mwanadamu. Wa man asaa, na mwenye kujaribia mwenyewe hesabu yake, fa alaiha, pia ni juu yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabidi, Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mwenye kumdhulumu mja wake. Aya yote tunayoyafanya katika mgongo wa ardhi tutatolewa madaftari yetu siku ya Kiyama. Allah anatuambia katika sura Al-Isra, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqihi wa nukhriju lahu yawma al-qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika al-yawma 'alayka hasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Allahu akbar. Wa kulla insani, na kila mwanadamu, alzamnahu ta'irahu fi unuqi, tumemfungia daftari lake shingoni mwake. Kila mwanadamu baada ya kutoka katika maisha haya atasoma mwenyewe daftari lake. Alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati, na atatolewa yeye siku ya Kiyama kitaban yalqahu manshura, kitabu ambacho kimeandikwa kila kitu, atakisoma mwenyewe, ataambiwa iqra kitabaka, soma kitabu chako. Kafa bi nafsika yawma alayka hasiba, leo nafsi yako wewe mwenyewe unajitosha kujihesabia. Jihesabie mwenyewe, uhesabiwe na mtu yeyote yule. Daftari lako tayari matendo ameandika, matendo na maneno. Mwanadamu alijidanganya sana duniani. Ya ayuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim, kipi ambacho kinakusaulisha? Tukupe shingapi? Tukupe majumba mangapi? Tukupe nini ili uweze kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala? Ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani ambacho kinakusahaulisha wewe mpaka ukamsahau Mola wako mkarimu, Mola wako aliyekupa mwingi wa kutoa. Allah akakupa neema nyingi sana. Alladhi khalaqaka, ambaye amekuumba wewe, fasawaka, akakuweka sawa sawa, fa'adaraka, akakunyoosha tena, fi ayi surati ma shaa rakabaka, katika sura yoyote ambayo Allah amependa amekupa. Leo ukijiangalia mashallah katika kioo unajiona mzuri, mimi ni samboy alhamdulillah, mimi binti mzuri, kufanyaje swala alhamdulillah, unafurahi. Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka katika maisha haya na akakutengenezea mambo mazuri kabisa. Nani? Kitu gani kinakudanganya? Unataka nini mpaka mtu leo unafikia hatua ya kumsahau yule ambaye amekuleta katika maisha haya? La wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wala usihesabilie kabisa ukaona watu wanaruka majoka huko kwenye mapabu mbalimbali, unaona wasanii wakubwa wakubwa wanafanya mambo mbalimbali, wanaenda kwenye mashoo, watu wanaziniana huko, watu wanawafurahia, mkaona kwamba yale ndio maisha. Kila mmoja akawa anatamani kutoboa, kila mmoja akawa anatamani staili kama ile. Wallahi ni mbaya sana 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 sana. Hakuna kitu cha kutamani katika maisha haya ndugu zangu katika imani kama ucha Mungu. Attaqwa, ucha Mungu ndo kitu cha kukitamani. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa fattaquni ya ulil albab. Wallahi ukitaka maisha mazuri yako katika ucha Mungu. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Man amila salihan, mwenye kufanya matendo mazuri, min dhakarin, awe mwanaume au untha au mwanamke, Allah anasema fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa maisha mazuri. Allah danganyi, wallahi wa billahi wa tallahi, yeyote mwenye kufanya matendo mazuri lazima Allah subhanahu wa ta'ala atampa maisha mazuri. Leo wangapi? Kila mmoja hapa na matatizo, watu wana magonjwa. Tena leo kuna magonjwa mabaya kabisa, magonjwa ya mawazo, stress, Mawazo hayana suruhu. Leo mtu anaona TikTok ndo ambaye inaweza kumuondoshia mawazo yake, lakini bado anaingia katika mitandao, anaingia katika vitu mbalimbali ili mradi asiwe na mawazo mengi mengi, lakini bado hakuna suruhu. Mawazo yetu yataisha tutakapotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa anistaghfiru rabbakum, na ili muombe msamaha Mola wenu, thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kwake, yumati'ikum mata'an hasana. Allah anasema atakupeni maisha mazuri. Mwanadamu anajiamini sana, anaamini sana mipango yake, anaamini sana pesa zake, anaamini sana muda wake, afya yake, mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Kumbe tayari Mwenyezi Mungu hajaghafilika, na tuangalia, naona kweli hawa wamekosa maarifa kabisa, hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza mambo mazuri ndani ya Qur'ani tukufu, endapo tutafuata kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, katika sura Taha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote mwenye kupuuza, mwenye kusahau ukumbusho wangu ataishi maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na atafufuliwa siku ya kiyama aliyakuwa ni kipofu. Kwanza hapa duniani ataishi maisha ya dhiki, siku ya kiyama atafufuliwa kipofu. Dhiki ulizokuwa nazo rudi kwa Allah, lazima umche Allah. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa ta'ala anamjalia mambo yake yanakuwa mepesi kabisa, mambo yake yanakuwa mepesi kabisa. Usifikiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameghafilika kwa yale tunayotenda. Innama hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuchelewesha mpaka ile siku ambayo macho yatakodoka, mtu aamini hesabu yake, akiangalia matendo yake, mimi ndo nafikia kule. Lazima utatoa fidia kwa yale uliyoyafanya. Allah amekuumba akakupa mwongozo ya ukutaka, lazima kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utatoa fidia, fidia ambayo utapelekwa kwenye maumivu ya maksud ili uumie. Lazima utoe fidia. Leo mtu akikamatwa tu hajavaa helmet, lazima atoe pesa. Kwa nini hawakuvaa helmet? Kwa nini hauna leseni? Kwa nini kitu fulani? Yaani anapewa kitu ambacho kitamshughulisha, atakifikiria sana, kwa nini baadaye nisifanye kitu kama hicho? Lakini akhera, ndugu zangu, hakuna kurudi tena. Tutapewa maumivu ya maksudi. Kuna ambao watakaa mwaka, watakaa milele motoni, watakaa kipindi fulani motoni. Hakuna jambo baya kaya kama moto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto wake. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi pamoja na wewe kuwa ni wenye kuyasikia maneno na kuyafuata yale yaliyokuwa mazuri yake. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale tulipokosea tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamee na ajalie maneno haya yatoke katika nyoyo ya mzungumzaji yaingie katika nyoyo ya wasikilizaji. Tusizungumze maneno kwa ajili ya kutafuta sifa, kwa ajili ya kutafuta vitu mbalimbali, tutafute sifa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aturidhie na mambo haya yakae katika mizani siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.